Na nyinyi kwani msibani mnaenda kula jamani?
Awe.
Tupike.
Chakula cha msiba kinalika na chako kitalika.
Yaani lazima mtu akizaliwa watu wale.
Na kwanza gea.
Mtu akiolewa watu wale, na mtu akifa lazima tule.
Yaani chakula cha msiba hata kama hujala cha mwenzako chakula kitaliwa.
Kizaliwa tu.
Ile ni deni.
Hilo ni deni, lazima ulipe.
Yaani kama unaogopa kula chakula cha msiba umeumbuka kuanzia leo.
Tena chakula cha msibani kitamu hatari.
Kwe.
Kula cha mwenzako na chako kitaliwa. Hiyo ni deni, italipwa tu. Hakuna anayepaa.
Wewe.
Sasa ndo lazima kwani mnaniliu?
Wewe ni lazima watu lazima wale.
Washuri mtamu sana.
Unaambia kifo.
Nyinyi ndio mnapenda baba wa shughuli.
Watu wengi mimi naona basi.
Aka sasa tunapenda, watoto wanapenda. Tunaangalia sasa kwenye msiba mikubwa mikubwa ya watu wakubwa wakubwa na tunaona mama inakula mibwabwa, meulamba mibazee lakini mifundi ya bwabwa haifai, misahani wamejaza kipute.
Watu wanabeba kwenye mfuko.
Tunaiona kwenye mtandao mwe nakula
Wamevaa mabazee.
Kuna mtu anasema
Wavaa mabazee mibaibu ya gharama lakini mipute ya ubwabwa hiyo anakula ajificha ficha kwenye kingo za maua, kwenye nyumba za maua anajikinga. Sisi tunakula hadharani sasa tuogope kwa sababu lazima tule. Kula lazima bwana.
kula lazima gea.
Toka asubuhi tu. Tena sio sisi hadi watoto wetu tunaenda nao.
Kwanza dhambi kuenda kuna nani ujana.
Wakati wa kugawa lazima tuwatafute watoto wetu tuweke kikundi chao.
Kwenda kwenye msiba ukienda kwenye msiba usipokula dhambi.
Karanga! Karanga baba.
Dhambi kwa sababu marehemu anasikitika. Na ile sadaka yake lazima ule.
Njoo usishikwe na hasira, ndo riziki yako upate riziki.
Anaona kwa nini amri?
Lazima mle sadaka yake marehemu. Kwa nini msie sadaka ya marehemu?
Sasa mtu kafa, mnaimbishwa we.
Kuta povu gea ukaa ndege shida.
Saa 7, saa 8, saa 9 hata dalili hakuna.
Mkiamka pale midomo kaa shaule mmoja Colgate. Kwa nini tusile?
Kuna mingine.
Mkikaa
Wanapishana tu, anaingia chumba hichi.
watoto tena kina nani jamani? Kutoka pale kerwa kaa ndege.
Kula hamli.